Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala ibadillahi alladhina istafa wa ba'd. Kama ilivyo ada, watu wa kahawa watumie wasaa huu, hatuna ya kutawilisha, maana na taimu ile ya kuexpire, mara nyingine nasema pengine wamekuja together, lakini time ya kuexpire iko vile vile, iko pale pale. Kwa hivyo wahimize. Punde tumetoka kuombea dua marhumu wazee waliotangulia. Haya ni maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa akitangulia mbele ya haki mzee, basi watoto ama mtoto ana wajibu wa kumwombea dua mzee wake katika yale mambo matatu ambayo hayo hayakatiki, yanaendelea japokuwa yeye yuko akhera. Mojawapo linalomfaa au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema anayemwombea dua mzazi wake. Kwa hivyo kwenye hili tumekuwa watoto wema, tumeombea dua waliokuwa mbele ya haki. Kwa hivyo hili si la kupuuzwa, kwa maana huu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa tutakuja na tutaondoka. Kwa hivyo leo upo, lakini itafika siku wewe haupo. Wale watakao kuwepo basi wao kukukumbuka wewe, wakukumbuke kwa dua, wakuombee, yatafika hayo maombi na yatakufaa wewe. Kwa hiyo ni utaratibu. Ukigoma, ukikataa wewe kuombea dua, maana si ndio kamata dinu tudanu. Ukikopa ndivyo utakavyolipwa hivyo. Weka visingizio vingi, hayafai, sijui nini, buda, sijui nini, lakini ujue unapanda utalipwa. Maisha mkopo, umekopesha basi watakuja kukulipa. Wakati huo wewe unahitaji, muhitaji mkubwa. Amali zako zote zingine zishagonga mwamba, hazikunufaishi tena, lakini hayo mambo matatu ndio yatakayokufaa. Sasa wewe si wa kuombewa dua, wewe hujawahi kufanya sadaqatun jaria, maana mkono wenyewe kabirika mpaka liinamishwe to maji yatoke ama chai itoke. Sasa una uwezo wa kuyafanya hayo, hila dua nalo. Haya, wewe ubwabwa hutaki kupikwa, basi muombee tu dua. Si hutaki kwa sababu si una uchoyo. Ibada ya kulisha chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam kahimiza alipoulizwa ayul islami khairun, Uislamu upi ulio bora? Nataka mimi ni Muislamu. Sasa Uislamu gani bora ni dumu nao? Akamwambia tut'imu ta'ama, we kuwa mlishaji chakula, lisha chakula. Sasa leo iwe kulisha chakula bidaa, kusoma Qur'ani nayo bidaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema iqra'u ala mautakum surata Yasin, wasomeeni wafu wenu surat Yasin. Sasa ingekuwa hiyo hayafai ama haimnufaishi, Mtume angesema sallallahu alaihi wasallam.
We tuseme tu una uchoyo, una roho mbaya, ndio hutaki ubwabwa upikwe, ndio una visingizio visingizio vingi. Sisi wanapokufa wazee wetu tuwaombee dua. Hiyo swala yenyewe kwenye dua hiyo ya tashahudi mwisho lazima waombee dua wazazi, rabbi ighfirli waliwalidayya. Unakataa nini? Kwenye swala hiyo imo, ili itimie swala yako wewe unamwomba Mwenyezi Mungu wazazi wangu wale warehemu ndani ya swala. Lisha kama lina wajibu kwako kalifanya, kuwatii wazazi. Halafu baada ya hapo amali njema inayopendeza bora mbele ya Mwenyezi Mungu kupita zote ni kumfurahisha Muislamu mwenzio, kumuondoshea hizo stress mnazoziita hizo, sio nunununu. Halafu hayo matatizo kakupa yeye, sikakupa Mungu. Mkasirikie Mungu basi. Ndio ushanuna hivyo, unatanzua hilo tatizo. Pengine wewe unamfanyia nunununu, unamnunia, ndio ana njia ya faraja kwako. Idkhalu as-sururi ala almuslim ni kuingiza furaha kwa Muislamu. Hakikisha kitendo kile ukimfurahisha mwenzio, basi tayari wewe unapata thawabu. Sisi tunaambiwa siku hizi bwana, cheka ongeze muda wa kuishi. Sasa hivi watu wengi wana mambo hayo, nunu nunu, anakuwa anavimba, anafura, tamaki anabasti. Idkhalu sururi ala almuslim ni kuingiza furaha juu ya Muislamu mwingine. Umeamka asubuhi na stress zako, ukionana na mtu basi asalamu alaikum za saa hizi, basi uso wenyewe una bashasha basi. Hata mchana umekutana mwenzio na uso, nini huko wamenivuruga huko, na wewe unajilimbikizia matatizo tu. Hata Waswahili wanasema moyo wa fukuto haunoni.
Allah.
Moyo wa fukuto haunoni. Ukiwa wewe kuto unafukuta fukuta na basi bwana, hatusemei kwamba mtu mwembamba ana moyo wa fukuto. Yawezekana mwembamba lakini bashasha unayo, umenona. Na wewe pengine bonge huyo, kumbe matatizo. Fukuto tu. Moyo. Usiwe na moyo wa fukuto. Anko anajua wao kwenye lugha yao sema usiwe na roho ya kwakere. Atoae Mwenyezi Mungu, anyimae Mwenyezi Mungu. Huyu wewe unachomfanyia ukamghadhibikia, hana, hatoi, hanyimi, hana namna yoyote. Basi wewe kuwa wa kuweka sururi. Ukiwa na sururi, unamuingizia mwenzio sururi, Mungu anapenda. Kwa kuwa anapenda sana, basi unapata faraja, unakunjuka. Lakini kuwa na hilo fukuto lako hilo hunoni. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na akafuata alokuwa mema. Tuunganisheni na Ikhlas 11. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu. Qul huwallahu. Bismillahirrahmanirrahim.